ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Ndugu zangu Watanzania wenzangu, niwaamkue kwa maamkizi mema anayotaka Mungu. Niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo naomba tena mniendelee kuniazima masikio. Kazi yangu kubwa mimi ni kuelimisha, kushauri, kukemea. Ndio kazi kubwa tunayoifanya, na kutoa njia, sio kulazimisha, sio kulazimisha au kutukana au kukashifu, la, kushauri, kuonya, umeona, na kukanya. Ndio mambo mengi tunayozungumza sisi hapa. Sasa juzi kuna clip moja nimeisikia. Hii clip nataka tujadili. Unajua kuna watu wengi wanapotuona tunasimama tunazungumza masuala ya Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunazungumza mambo ya marehemu Magufuli, tunazungumza masuala ya kinchi, vyombo vya ulinzi na kadhalika na kadhalika. Watu wengi wanafikiri kwamba sisi tunafanya haya kwa sababu ya Uislamu. Naomba leo nataka nifunguke mwelewe. Watu wengi wanafikiri tunafanya kwa sababu ya Uislamu, eti kwa sababu Rais Dr. Samia Suluhu ni Muislamu. Na narudia, kama kuna mtu anafanya mambo hayo kwa sababu ya Uislamu wa Rais Samia, wallahi anabeba dhambi kubwa na ni dhuluma kubwa sana. Na anabeba dhambi, ni dhuluma. Rais hayuko pale kama imamu au padri, yuko pale kama kiongozi wa nchi. Na nilisema toka mwanzo kwamba Uislamu una principles zake. Uislamu haukubali mwanamke kuwa kiongozi. Nazungumza dini, haukubali kabisa. Lakini kwa bahati nzuri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejipambanua, haina dini. Na ndio maana pale rais anapokwenda Samia haendi akiwa ameshika maneno ya Mungu, anakwenda akiwa ameshika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na aliapa kwa kuishika katiba na akisema anaapa kuilinda na kuitii. Sio anaapa kulinda Qur'ani na kuitii Qur'ani, anaapa kuilinda katiba na kuitii. La kwanza watu wajue. Jambo la pili watu wajue, tunaposema haya hatuna dhamira ya kuwachukia Wakristo. Kama kuna mtu dhamira yake ni kuwatenga hao Wakristo au Waislamu, kapoteza mwelekeo. Rais Samia ukipita muda wake atakuja Mkristo. Na jambo la pili, Rais ni Muislamu, makamu ni Mkatoliki, Mkristo safi. Dr. Emmanuel Nchimbi, Mkristo safi, tena anatoka Peramiho, Songea, kwenye Ukristo asa asa Ukatoliki, na mama yake ni Mnyakyusa wa kwetu Mbeya. Sasa huyu mtu utasema atakuwa radhi Wakristo wadhalilishwe, wateswe, na yeye akiwa ni kiongozi wa ngazi za juu pale? Ukiangalia ndani ya serikali waliokuwa wengi sio Waislamu, maskini ya Mungu. Hata kama watasema huko, mimi nazungumza kwa dhati. Kama kuna mtu anafikiri kwamba kuyasema haya tunazungumza, tunawasema kina Polepole, tunawasema kina nani eti kwa sababu ni Wakristo, ni mambo ya kijinga kabisa, tena ya ovyo, ya bure kabisa. Huyu mtu hafai hata kusikilizwa. Sasa jambo la pili, nataka tusikilize hii clip, muangalie propaganda zinazotengenezwa. Ila kama kuna mtu anamchukia Samia kwa sababu ya Uislamu wake, na yeye anafanya dhambi. Kwa sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema nimekumbeni kutokana na mwanaume ambaye ni Adam na mwanamke ambaye ni Hawa, ametuumba wote. Ina maana Wakristo kawaumba, Waislamu, Wayahudi, wote kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam, wote tumetoka kule. Ndio maana tukaitwa wana wa Adam, wanadamu. Na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa. Nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali, wale wa Haya, wale wa Nyakyusa, wale wa Zanzibari, wale wa Pemba, wale wa Arabu, wale wa Ndengereko, wale wa Makonde, wale wa Matumbi, wale sijui wa Jaluo, wale wa Nyamwezi, wale wa, yani makabila na mataifa, makabila yaliyoko ndani ya nchi. Mataifa sasa wale wa Kenya, taifa la Kenya, taifa la Wasauzi.
Lengo kubwa mpate kujuana tu. Utajuana vipi? Kwa lugha yake ya kabila lake. Huyu kabila fulani. Hey, oyaore oyaore wachio nani? Watu watajuana kwa lugha tu. Mwatila baba, huyu Msukuma, oyaore huyu Mjaluo. Mura tata muramangana, huyu Mkuria. Yaani watu watajuana kwa makabila. Yeye Mugabo, unakome ye. Huyu Muha. Talubunju bwana Fyale, bule bule, huyu Mnyakyusa. Yaani tutajuana kwa makabila na mataifa mbalimbali. Mwalinda ule Mwami Mkombe, huyu Mfipa. Ili mpate kujuana, mbola ni yule anayemcha Mungu, sio kubaguana wala kukejeliana. Kwa hiyo mbola katika nchi na mbele ya Mungu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Sasa kama mtu anajenga elements za udini, huyu ni mtu bure, hafai kuwa Mtanzania. Hili ni taifa lililotengenezwa na wazee wetu chini huko toka mwanzo, halina misingi ya udini. Sasa mimi nashangaa kuona klipu kama hii watu wanaitengeneza ionekane eti Waislamu wanapigiana simu, eti Waislamu wao wanataka kuwabagua watu kwa ajili ya dini zao na kuwachagua watu kwa ajili ya Uislamu wao. Watanzania, msikubali kumchagua mtu kwa ajili ya Uislamu wake wala kwa ajili ya Ukristo wake. Chagueni watu kwa ajili ya uzalendo wao na uwezo wao, sio dini. Hatumtumi mtu kwenda kutusalisha pale Dodoma, hatumtumi mtu kwenda kupiga kengele Dodoma, wala hakuna azana pale bungeni, wala Ikulu hakuna azana wala kengele. Kuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko mle. Mimi nasema ukweli wa Mungu. Sasa hebu msikilizeni, sikilizeni hiyo klipu.
Hii ya Voda, hii ya Voda.
Ah, okay.
Muda unanipigia hapa, nilikuwa naongea na katibu wangu mpya huyo, alikuwa amenipigia simu.
Ah.
Alikuja jana mara moja kuona mazingira, kwa hiyo amerudi Arumeru kwenda kukabidhi, alafu anakuja huku. Tuko naye kitu kimoja.
Ah, naye yuko vizuri eh?
Yuko vizuri sana, ni mtu mzima.
Ndio.
Hawezi kuyumbishwa.
Afadhali.
Amekaa vizuri.
Na yeye si ni Muislamu? Ah.
Unaweza ukawa Muislamu lakini Muislamu jina.
Maana sasa nimepata taarifa kumbe yule John Mbaga ni Muislamu. Sasa na zile pesa zake si atatuvuruga?
Nani?
John kumbe naye ni Muislamu.
Sio Muislamu.
Kweli eh? Ah.
Baba yake ni Muislamu, mama yake sio Muislamu na watoto wote sio Waislamu.
Ah.
Siku tukikutana ana kwa ana tutakaa tutazungumza, au siku nyingine nitakupa midondo ya kwake, anajimaliza mwenyewe yule.
Ndio. Okay.
Hata mzee jana alisema hivyo.
Jana nimeona picha mlikuwa kwa mzee.
Mimi jana sikwenda huko, nilikuwa ni katibu wangu niliwaambia akija aende kwa mzee. Maana mzee jana alikuwa kesho tarehe 22 anaondoka. Sasa walivyonipigia kwamba katibu akanipigia wana kwamba nakuja, nikamwambia wale wenzangu hebu nendeni kwa naye mfikisheni kwa mzee, maana tukichelewa mzee tarehe 22 anaondoka.
Ah, kesho. Ndio. Ah.
Yani kesho ataondoka. Wakaenda kule akazungumza, aliyetoa nasaha ni yale yale ya kawaida.
Mm.
Mzee amezungumza point za maana sana. Kwa hiyo na yule mama katibu wetu alifurahi sana.
Mm.
Unafahamu kitu cha kuambiwa alafu wakakwambia ana kwa ana yule mzee, inafahamu jambo ni nzuri sana.
Lakini mzee si umesema hampendi tena jamaa. Sasa si atakuwa ameongea ya kumkandia tu.
Ya?
Si atakuwa ameongea ya kumuonyesha katibu kwamba mbunge hafai.
Yule alishasema, yule mzee mpaka sasa hivi atakayeangukiwa ndio ataangukiwa, maana sasa hivi mzee hajapata mtu.
Mm. Ah.
Kazi yake ni kutushauri. Yule mzee unafahamu mpaka umuelewe vizuri.
Mm.
Iko kazi.
Eti eh?
Yule mzee ana saikolojia kubwa sana.
Lakini naye si atakuwa anataka tu Mkristo sasa naye.
Hiyo hatujui sasa.
Ah.
Hatujajua.
Lakini wewe kama mwenyekiti unajua hii vyeo mnapewa kwa dhamana eh?
Ndio.
Sasa Mwenyezi Mungu anajua kwamba ameweka Muislamu hapo kutetea maslahi ya Waislamu. Utakapokengeuka shauri yako utajibu mwenyewe huko.
Ni hiyo tutakuja ulizwa.
Eh.
Siku ya kiyama tutaulizwa.
Kwa hiyo wewe hakikisha unatafuta Muislamu safi wa kukaa hapo kwenye kiti.
Maana na sisi tukienda vibaya tutaulizwa siku hiyo. Wewe nitumie tu kwenye namba hii.
Haya.
Tena nilikuwa na hali ngumu sana. Ibrahimu Mzava.
Aha. Ni kituma kama 150,000 si inatosha, 200,000 hivi.
Kuna mali fulani hivi tunaenda kesho kule na shehe.
Ndio.
Nilikuwa nakutafuta ili tusaidie mafuta, tunaenda kwa koa kule.
Aha.
Kuna tulikuwa na vikao vya kata. Kisha alikuwa naenda naonana na halmashauri kuu nani wajumbe wa mkutano mkuu wa kila kata.
Okay. Ndio.
Sasa tulikuwa nahangaika mafuta, nilikupigia tangu juzi nikutafute mafuta.
Ndio.
Na kapatia 300,000 hapa, tukapata mafuta 100,000 hapa, tumeenda.
Lakini ukipita mimi nitatuma hela ya mafuta, ila ukipita na shehe muhakikishe mnaona wajumbe wale kuwaweka sawa kwa ajili ya Waislamu sasa.
Kwa ajili ya
Kwa ajili ya kuweka sawa wale Waislamu wajielewe kule, wale wajumbe wa kwenye kata hizo mkipita.
hiyo ndio kampeni ya shehe hiyo.
Ah.
Hiyo ndio kampeni ya shehe. Tena anasema wazi wala hakopeshi. Bwana maaskofu nao kanisani wanasema.
Eti.
Nafikiri mmesikia hiyo klipu. Sasa hebu tujadili, je, kama tunaanza kutengeneza misingi ya ovyo ya namna hii, nchi tunaitakia nini? Nchi tunaipeleka wapi? Tunatengeneza magrupu grupu ya namna hii, watu wanatengeneza klipu ionekane Waislamu. Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja, Waislamu, nazungumza ukweli kabisa, sisi hatuna pupa na uongozi wowote. Wallahi na hapo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Waislamu jinsi walivyo hawana pupa maskini ya Mungu na uongozi wowote. Uongozi unawatafuta. Nataka nikuelezeni mfano. Uongozi ulimtafuta Mzee Ali Hassan Mwinyi, alijiuzulu vyeo vyote, ni Muislamu. Vyeo vyote alijiuzulu Mzee Mwinyi. Uongozi ukamtafuta maskini ya Mungu mpaka akawa rais. Alijiuzulu waziri wa mambo ya ndani, lakini urais ukamtafuta. Acha hilo, Mzee Kikwete urais ulimtafuta na yeye. Ulimtafuta, hakuhangaika nao, ulimtafuta hata kama alipiga kampeni. Ni desturi tu ya wanasiasa kufanya kampeni, lakini urais ulimtafuta. Walikuwepo watu makomrade, lakini Jakaya akawa rais. Rais Samia Suluhu urais umemtafuta, hakuhangaikia wala kutafuta. Hata John Magufuli urais aliutafuta, hakuhangaikia. Kwani tunashindwa kuwa watu welevu na watu wenye future? Kwa hiyo sisi Waislamu, kama kuna Muislamu kazi yake kutafuta madaraka kwa nguvu, huyo Muislamu kapoteza mwelekeo. Waislamu, uongozi hatutafuti kwa damu za watu, tunautafuta kwa lengo la kuongoza watu, na unatutafuta. Na ndio maana utakuta Waislamu maskini wengi wamejaa kwenye biashara, wa machinga wengi ni Waislamu, kwa sababu hawasomi ili waje kuwa watawala, wanasoma ili waje kumudu maisha yao na Mungu wao na imani yao. Sasa napata kigugumizi mimi huwa nikiyasema haya, mtu anakurupuka anakutukana, anakuambia wewe mdini, unapanda udini. Jamani, hivi kuna udini hapa? Kuna udini? Mwaipopo ningelikuwa mimi mdini, Ponda Issa Ponda kuna wakati alitembea na Tundu Lissu. Ponda ni Muislamu mwenzangu, ni kiongozi wangu wa kiroho, nampenda na namheshimu. Lakini kwa ajili ya uzalendo wa nchi, wakati ule wa mzee Magufuli ndio rais, hajafariki, maskini mzee wa watu. Mimi nilikuwa sipo Dar es Salaam, na ndio mtu wa mwisho kwenda kukanusha hili, na Waislamu walikanusha hili mbele ya uso wa Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi. Wahubiri wote kina Mazinge, kina Dr. Kina Mazinge, Chief Hussein Msopa, Sharifu Majini, wahubiri wote wote unaowajua walikataa, waliita waandishi wa habari wakalikataa hilo. Ponda alisema tumekubaliana Waislamu wote tumchague Tundu Lissu. Waislamu walikataa kwamba hayo ni maneno yake, kama ameenda Chadema aende yeye kama yeye, hatumziwii, anayo haki ya kwenda chama chochote. Sasa Waislamu tungekuwa tuna udini, tungewaambia maneno hayo wa Tanzania kwamba sisi hatumtumi Ponda kwenda kuungana Chadema, si tungemuunga mkono Ponda? Lakini tulikataa sisi kuleta udini wakati wa Magufuli. Mimi nilisimama, nilimkataa Ponda. Nilimwambia Ponda, mambo yako umefanya ni ya kwako, Sisi kama Waislamu hatukukutuma baba. Wewe umekwenda wewe kama wewe, hatujakutuma. Usidanganye watu kwamba Waislamu wako pamoja na Chadema. Hata Wakristo sisemi kwamba ndio walikuwa na Chadema, la. Mimi nao orodha wa Wakristo chungu mzima wananipigia simu, tena wachungaji, maaskofu, mpaka mapadri wa Katoliki wananipigia simu mimi kuniambia huko sahihi Mwaipopo, twende tusonge mbele, taifa letu halina dini, halina udini. Sasa watu wajinga wachache wanataka walazimishe ionekane kwamba tunapoyasema haya tunalenga uchochezi. Haya uchochezi tunachochea nani amuue nani? Tunapochochea nani amuue nani? Hivi Rais Samia na Uislamu wake alionao anaweza kaandaa agenda ya kuwaua Wakristo wakati nyuma yuko makamu wake ni Mkristo? Maneno gani ya kipuzi haya mnatengeneza? Ili bomu mnalotengeneza litakuja kupasuka. Litakuja kupasuka. Nilisema pale mwanzo, ndugu zangu wa Tanzania, inashangaa sana. Nashangaa sana kuona watu kama kina Polepole, watu kama kina nani wanasimama, wana challenge serikali, watu wanasimama kina Gwajima wanasema serikali, na wao walikuwa mle mle wamekula mishahara ya serikali. Ala, sasa makatibu wakuu wa wilaya, makatibu, vyombo vingi mbona tuatuone mnamgadi rais? Labda tuambieni, unapokuwa mwenyekiti wa wilaya wa chama, unapokuwa mwenyekiti wa mkoa wa chama, katibu wa mkoa, katibu wa wilaya, ina maana kazi yako kubwa wewe ni kumkinga mwenyekiti wako ambaye ni rais. Lolote lisimfike. Rais ni taasisi kubwa, ina mambo mengi. Rais hatakiwi hata kushinda amechukia, kila wakati anatakiwa relax. Akichukia rais, tamko la rais ni sheria, anaweza kaumiza watu. Labda watu walijua hilo. Sasa juzi niliuliza itakuwaje rais anafanya kazi kubwa ya nchi hii, serikali inafanya kazi kubwa kweli kweli. Na wallahi nimefanya utafiti wangu, wa Tanzania wengi tunasomea, hatusomei maendeleo, namna ya kutatua matatizo. Hatusomi elimu hiyo, Watanzania wengi hatuna. Ila Watanzania wengi tunasoma degree za lawama. Yaani tunakwenda kuspecialize namna ya kulaumu. Nimeangalia wasomi wengi na Watanzania wengi walivyolishwa maneno. Akitokea mtu hapa analaumu serikali, anatukana serikali, anamtukana rais, anatukana mawaziri, anakosoa, lakini haonyeshi mbadala wake. Watanzania wameona mtu mwanaume kweli kweli anafaa kuwa kiongozi. She, uongozi sio dalili ya uongozi ni kuvuruga watu. Nimeona watu wengi wa Tanzania. Kwa sababu gani nasema hivi? Unapoikosoa serikali, toa na mbadala wake, sio lazima tu wewe kiongozi. Mimi Mwaipopo naposema kwamba wapinzani hili mnalikosea na hili, lengo sio mimi niwe kiongozi kwamba serikali inite mimi nipe kwa wilaya kwa mkoa. Lengo sio hilo. Lazima niwe na maneno ya mbadala kwamba naishauri sasa serikali ifanye hivi na hivi na hivi. Sasa ushauri wangu kwa serikali safari kwa CCM, jambo la kwanza, iwe makini sana kuangalia wanasiasa itakaowateua kuwapa ubunge, kwa sababu bunge ndio chombo muhimu cha kupanga sheria, cha kutupangia paka bajeti. Wawe makini sana serikali safari hii, wasije wakapanga watu kwa kuogopa ndani ya sura zao. Wateue watu kwa kuangalia watu wenye uzalendo, sio watu wanaotaka kula. Waangalie watu ambao wana uzalendo. Kuna watu wameacha ushehe, wameacha taasisi za dini, wameacha vyombo muhimu vya dini, walikuwa wakiamrisha dini, wamekwenda kuchukua fomu na wao kutaka ubunge. Waulizeni, kwenye dini mlifanya nini? Mnakuja kwenye siasa mtafanya nini? Waulizeni. Sasa bahati mbaya kuna watu wameisha tengeneza wajinga wao, wanyonge wao, kwamba lazima huyu awe mbunge, huyu awe diwani, huyu awe mbunge, ili tutakapokwenda kule, kwa sababu wote nyinyi mtakuwa wajinga, mimi ndo mjuaji, rais lazima nipe uwaziri mimi. Tukifanya hivyo, mimi natoa maoni yangu, tukifanya hivyo tutakosea, tutampa kazi kubwa sana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kubwa sana. Jambo la pili jambo la pili mimi niliuliza hivi na ndio nataka niseme. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yake kafanya kazi kubwa sana nchini. Mashule yamejenga, mahospitali yamejenga, vituo vya afya yamejenga, zahanati yamejenga.
Elimu imekuwa bure kuanzia la kwanza mpaka form 6. Kitu ambacho ni cha ajabu. Mzee Magufuli alifanya kuanzia la kwanza mpaka form 4. Bure, Mungu amlipe maskini ya Mungu. Mama akasema napita form 4 na kwenda 5 na 6 free of charge. Na mimi nawajua watoto wa maskini kabisa wamesoma shule za kata, ambazo ninyi hawa ndio mlikuwa mnamtukana Jakaya, usijenge shule za kata, hazina walimu. Jakaya kwambeni tunajenga tu, walimu watapatikana. Si nyinyi hawa Watanzania hatuna kizuri. Tulimtukana Magufuli wakati ananunua ndege, lakini ndio tunapanda sisi. Magufuli kwa wapi? Kwa akhera, maskini ya Mungu. Tuna enjoy sisi kwenye zile ndege. Nimeona mimi nilikuwa Mwanza kwa ndege nimepanda ya Tanzania. Wallahi inabeba watu, ndege kubwa ya kisasa nzuri. Lakini baadhi ya Watanzania na CCM wanafiki walikuwemo wakiungana Chadema, wanasema zile ndege hazifai, mbaya, zina hasara. Sasa mbona tunapanda, hasara iko wapi? Acha hilo. Wakati wa mzee Magufuli alikuwa anatengeneza hii reli ya mwendo kasi, reli ya umeme hii. Wapinzani walikuwa bungeni, lile bwawa la umeme walikuwa bungeni, mpaka leo klipu zao naziona. Walikuwa wanaponda, wanabomoa. Leo hii Magufuli yuko mbele ya haki, maskini, tunastarehe sisi na umeme. Rais kaumalizia, Rais Samia Suluhu. Mbona muambii wananchi haya mambo? Maendeleo, nyie mmekaa kufikiria ubunge tu. Mmekaa kufikiria rais atanipa uwaziri. Mmekaa kufikiria tu mamlaka, ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya. Ndio mnaziwaza nyinyi tu basi hivyo tu basi. Hamuelezi kazi serikali inayofanya. Ikusasa tufike sehemu tueleze ukweli, ndugu zangu wa Tanzania. Hii kukaa kimya tu, hii kukaa kimya kila siku ndio mnawatengenezea kina Polepole maneno, mnawatengenezea kina Gwajima maneno, mnawatengenezea Chadema maneno, hatimaye wanaonekana wao ni watu bora na ni wa kweli, kumbe uongo mtupu. Sasa tukisema kina Mwaipopo, oh, udini uko wapi bwana? Kuna msalaba au Biblia au Qur'ani hapa? Mimi sijakwambia uchukie Ukristo wako, mimi sijaamrisha watu wauchukie Ukristo, wala sijaamrisha watu wauchukie Uislamu. Nazungumzia hoja ya msingi. Toweni hoja za msingi. Swala la kuteka watu, nataka niwaeleze Watanzania. Swala la kuteka ni kweli watu wamepotea, hata mimi nakubali hilo. Lakini hivi ndugu zangu wa Tanzania, tuulizane, aliyewateka hao watu ni nani? Ndio tuelezeni, nani kawateka watu, yuko wapi? Na kama mnamjua tuelezeni, tuunge mkono, mlete hoja za msingi ili tuunge mkono, twende mahakamani tukafungue kesi, tumshtaki mtekaji. Kwa hiyo tunapoyazungumza haya, watu watuelewe, sisi hatupo kwa kujenga udini, tunazungumza kwa sababu ya uzalendo wa nchi yetu. Hii nchi ni yetu wote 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 wote. Alafu kuna ujinga nimeona kuna watu, oh, mimi ni Muislamu lakini kwa hili sikubaliani na huyu shekhe. Baba, kwani mimi nazungumzia Uislamu na Ukristo hapa? Wewe hata ukiwa Muislamu kubaliani na mimi, wewe nani? Wewe Mungu, wewe nani katika dini? Au wewe ni nani katika nchi? Usipokubaliana na mimi, wewe nani katika nchi? Hoja za kijinga kabisa hizo. Kwani ukiwa wewe Muislamu kubaliani na mimi ndio utanifanya mimi nisiseme? Wewe hata usipokubaliana na mimi, mimi sihitaji kukubaliwa na mtu mjinga na zwazwa. Mimi nahitaji nikubaliwe na watu wenye akili na maarifa. Ndio watu nataka wanishauri mimi. Hao ndio nataka wanishauri mimi. Kwa tusidanganye watu. Serikali inafanya mambo ya wazi, yanaonekana tena mazuri. Tuache kudanganya watu kusoma shule za lawama. Nimekwenda Morogoro, kuna maeneo yalikuwa hayana lami. Wallahi nimepita nimekuta lami tupu, lakini watu hawaambiwi. Watu hawaambiwi. Nimekwenda Mwanza, kuna maeneo yalikuwa hayana lami, nimekuta lami tupu. Mashule haya watoto wanafaulu, wengine ni madaktari kwa macho yangu na wajua wamesoma shule za kata. Sasa shule zisingekuwepo hizi, wangesikiza maneno ya wapinzani, hii nchi ingekuwa vipi? Nchi ingekuwa vipi? Na nataka nikuelezeni, mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Mkiona rais anapigwa mawe, kuna neema kule baba. Sisi tunasema hatuhitaji malipo yoyote, malipo kwetu ni kwa Mungu. Mungu atanilipa kwa jinsi ninavyoisemea nchi yangu. Lazima Mungu anilipe.
Na mtu mjinga atakayekwenda kulipwa malipo mabaya ni yule anachochea watu ndani ya nchi wauane. Huyo atalipwa malipo mabaya. Sasa mafuta na yenyewe nieleze kidogo, japo kuwa watu wanaumia na wengi wamekuwa wakinipigia simu kutoka nje ya nchi, Burundi, na wengine wageni watafika kesho hapa kutoka Burundi, na wengine wamefika leo kutoka Kenya. Nataka niwaeleze kwamba uchawi upo na wachawi wapo na wanaloga. Tatizo ni kwamba mtu badala ya kutumia njia aliyotaka Mungu kuondoa uchawi, anatumia njia ya uchawi kuondoa uchawi. Uwezo ukabaki salama. Mafuta haya ni mafuta yaliyotoka Palestina, au kwa lugha nyingine Palestina. Haya hapa. Hii ni zeti zeituni, kwa lugha nyepesi yanaitwa mafuta ya nuru. Mafuta haya Mungu akikujalia ukayapata, ukawa unapaka asubuhi na usiku. Jambo la kwanza, kama kweli umelogwa, una uchawi mwilini au una shetani wa kijini, jambo la kwanza, mwili wako utachoka sana. Hiyo ni lazima. Jambo la pili, utaota ndoto mtu anakuambia mbona unanitoa. Jambo la tatu, hayo mambo ni lazima. Jambo la tatu, unaweza ukaota ukamuona kabisa kabisa mtu aliyekufanyia uchawi na ushirikina ukitumia mafuta, kama kweli una uchawi au una shetani wa kijini. Hayo hizo ndo lazima. Na maisha haya kila mmoja na nyota yake. Kila mmoja na nyota yake. Sasa wachawi wana desturi ya kukuona kwamba huyu mtoto, huyu kijana, huyu bwana nyota yake iko juu sana, atakuja kufanikiwa siku za usoni. Wanachofanya wao ni kufunga milango ya mafanikio, sio riziki. Riziki hakuna mchawi anaweza kafunga, utakula tu, hata ukinywa uji, hiyo ndio riziki. Wanafunga yale mafanikio. Unakuwa kila ukifanya kazi upati pesa, hata uwe Ulaya, uwe Uingereza, uwe Marekani, uwe Ufaransa, nchi tajiri duniani hizo, ukifanya kazi upati pesa. Ukipata pesa haikai, maisha yako yote ni maradhi. Ukipata pesa tatizo linajitokeza, unatoa. Ukiuza hata kiwanja chako au gari kusaidia au nyumba, watu wanunui. Ukipangisha nyumba watu hawakai, kila siku hawalipi kodi na ni migogoro. Hizo ni dalili za mtu aliyeathirika na uchawi. Kazi ya uchawi ni kuharibu maisha. Dalili nyingine ya mtu aliyelogwa ni kushindwa kukaa na mke au kukaa na mume. Kila wakati ni migogoro, mtu na mke wake, mtu na mumewe, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu. Dalili nyingine ya mtu aliyefanywa uchawi, unasikia vitu vinatembea mwilini, miguu kuwa inakufa ganzi, watoto kuwa wanalia sana usiku, moyo kuwa unakwenda mbio, watoto usiku wanalia tu ndani ya nyumba, kugombana watoto kwa watoto, watoto wote kuingia kwenye uraibu wa bange, miraa, kokeni, mambo ya ovyo ndio watoto wameshikilia, wengine watoto wa kike uzinifu na ukahaba. Hiyo ni dalili ya mtu aliyeathiriwa na shetani au amelogwa, familia iliyologwa. Dalili nyingine ni kuota ndoto za kuruka usiku, au unaota unaona wanyama, au unafanya kazi vizuri ofisini watu hawakutaki. Hata ukifanya kazi vipi watu wanakuona wewe kawaida tu, kama vile unajipendekeza. Hizo ni ndoto za mtu aliyeathiriwa, na hayo ni matendo ya wazi ya mtu aliyelogwa. Kazi ya uchawi ni kuharibu maisha ya mtu. Dalili nyingine ni kushindwa kuoa, yaani ukitoto wa kike mchumba anakuja unakataa. Hizo ni dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini. Hizo ni dalili za mtu aliyeathiriwa shetani wa kijini. Sasa labda nikuelezeni mafuta haya kwa mikoani tunatuma mkoa wote. Naomba kidogo watu wanielewe. Unajua kuna watu wengine wanasema shehe unakuwa mkali. Mimi sio mkali, ni mtu mzuri sana. Naomba mnielewe tabia yangu, lakini wasipendi chini juu juu chini. Ni mtu nimenyoka sana. Yaani Mungu ndio kaniumba hivyo, nashindwa kubadilisha madhaifu yangu. Mtu mwingine anapiga simu, shehe hivi na hivi. Angoja bwana, niko kwenye kelele sasa, nitakupigia baadaye tuongee. Sasa kweli shehe wangu mimi nikae naongea na wewe kutwa nzima? Au mtu mwingine anakupigia, shehe mafuta yapataje hayo? Sasa nimjibu nini? Nimekuambia yanapatikana, mimi nipo Dar es Salaam, ofisi yetu hapa ilipo ni Dar es Salaam, Magomeni Kagera, shuka kituo cha Oilcom kile pale Oilcom, kituo cha petrol station cha Oilcom. Ukishuka hapo basi wewe nipigie simu, nitakuja kuchukua.
Kama uko mkoani, kuna watu wengine wanapiga simu, nataka chupa moja. Mimi siuzi mafuta, natoa kama tiba. Nieleze kwanza matatizo yako, ukishanieleza sasa ndio nitakwambia chukua mafuta chupa moja, chupa mbili, chupa tatu. Kuna watu maumivu makali ya mgongo, maumivu makali ya kiuno, kusikia ganzi kwenye vidole na miguu, mpaka tumboni unasikia kama kuna vitu vinatembea, tumbo kwa linajaa kila wakati. Tumia mafuta haya kwa uwezo wa Mungu, ni mafuta hatari sana. Au weka chupa moja hata ndani ya nyumba. Na kuna wengine hawauzi hata biashara, kajenga duka zuri, kafungua duka, watu wanapita tu, kumbe watu wameshalifunga duka lake kwa uchawi. Tumia mafuta haya, Mungu atafungua biashara yako. Na hapa hakuna uchawi wala ushirikina. Na ukija hapa kama una shetani wa kupanda tunamtoa. Bure utalipia mafuta haya, gharama yake ni shilingi 20,000. Chupa moja hii ni shilingi 20,000 na hii shilingi 20,000. Kwa hiyo haya mafuta ni ghali sana, yanatoka mbali. Mtu asiseme gharama, hapana, yanatoka mbali, ni gharama kubwa kuiagiza mpaka hapa. Wale watu wako nje ya nchi, mtapiga namba yetu ya simu hiyo hiyo 0756 36 1906. Watu mko nje, tumieni WhatsApp hiyo namba. Watu wa ndani ya nchi msitumie WhatsApp. Watu wa ndani msitumie WhatsApp. Tumieni tu namba ya kawaida. Nje tutatuma kwa DHL, ndani ya nchi tunatuma kawaida tu hivi mikoani. Kwa hiyo mtu anahitaji wa dini yoyote, mtu asikudanganyeni. Tiba haina dini. Sisi tunaishi kama ndugu mmoja, wa baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo mimi napenda kuishia hapo. Kama nitakuwa nimewakwaza basi naomba radhi na mnisamehe, na naomba Mwenyezi Mungu anisamehe. Lakini kama niko right, Mwenyezi Mungu azidi kunipa afya na kunipigania nisimamie haki. Utii bila shuruti, kutii viongozi wa nchi na serikali ni jambo la lazima, halina hiari. Na kuwa na maneno ya stara katika kumweleza kiongozi mkuu wa nchi na serikali ni maneno ya lazima, watu tuwe na stara, hayana hiari. Na kueleza mafanikio ya nchi lazima tueleze. Lazima tueleze, tuwe watu wa dini, mashehe, mapadri, wachungaji, maaskofu, maimamu, wahubiri wa dini kama sisi. Lazima tueleze neema za Tanzania zilizofanywa na serikali yetu. Hii nchi watu hamjui, tukuelezeni. Sisi tumezaliwa miaka ya 70 huko. Tanzania haikuwa hii. Ilikuwa mtu anatoka Dar es Salaam mpaka Mwanza siku 5. Wengine walikuwa tukizunguka tunapitia wapi? Nairobi ndio nakuja kutokea Mwanza. Au nyinyi mmesahau? Ilikuwa kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara ilikuwa mpaka mwezi mzima. Au mmesahau haya mambo jamani? Lakini sisi watu wenye akili tunajua. Tunajua. Ilikuwa kutoka hapa mpaka Mbeya karibuni siku 3, siku 4, siku 5. Leo mtu anatoka Dar es Salaam asubuhi kama ana drive gari ndogo, saa 12 yuko ya jioni yuko Mwanza. Mimi nimetoka hapa siku moja tunakwenda Tabora kwenye msiba. Tumetoka saa 1 ya jioni. Wallahi alfajiri tunasali Tabora, msikiti wa Tabora pale. Tena tumewahi kabla watu wote hawajafika. Watu wanauliza mmelala Tabora, ambia tumetoka Dar es Salaam. Watu wanashangaa. Tanzania bora hiyo. Sasa yote hamuyaoni. Tulikuwa hatuna chuo kikuu nchi, tumeachwa watu wenye degree hata watatu hawafiki. Hii nchi watu wenye degree hata watano hawafiki. Leo vijana wangapi wana madegree humu nchini? Vyuo vikuu vingapi vipo nchi? Mbona msemi hayo? Hivi unafikiri wewe kama mabaya hata nyumbani kwako watoto wako wanaeleza mabaya yako tu baba, watashindwa kuyaeleza? Yapo mabaya ya sisi wazazi majumbani, watoto washikilia hayo tu. Itakuwa ni sawa, utakuwa ni mtoto mwenye akili. Mtoto mwenye akili ni yule anasahau mabaya ya baba, anaeleza mema ya wazazi tu. Tuache tabia za hovyo. Tunapoelezwa vitu mtuelewe sisi ni viongozi wa kiroho, hatuna chuki na mtu wala tumchukii mtu. Mimi aje kiongozi Mkristo tasema ukweli tumheshimu, aje Muislamu tumheshimu. Kama atakuja Mkristo atakuwa anawatesa Waislamu, hilo ni lake sasa, yeye na Mungu wake. Kama lengo lake ni kuja kutesa Waislamu, atakumbana na Mungu. Waislamu hawana shida, watamwambia Mungu uliyempa mamlaka anatutesa, anatudhulumu, pambana naye Mwenyezi Mungu, na atapambana nguvu za Mungu. Lakini kama anayekuja atakuja kuendesha nchi kwa usawa na haki, wala si hatuna shida maskini, tutamtii na tutamheshimu. Sisi hatuna nongwa na mtu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Mwisho wa kipindi na mwanzo wa kipindi, usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare channel zetu hizi. Ni channel zinazokuletea mambo mengi yenye haki na uwazi na ukweli. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.